Ni mradi mkubwa sana huu. Yes people, welcome back to the channel. Naitwa Navigator Chinduli. Kama wewe ni mgeni katika channel hii, tatizo tena. Sisi kazi yetu ni kuzurura mitaani na kuangalia mitaa mbalimbali ya, lakini pia mikoa na vitu vingine kama hivyo. So leo niko zangu mitaa ya Magomeni Mapipa. Lengo sio ku explore Mapipa. Mapipa nimesha explore sana, unaweza ukaangalia katika video za chini hapo, lakini leo lengo ni kutembelea daraja la Jangwani ambalo lipo under construction, huge construction. Yeah. Kama ulivyoona katika video ambayo imepita, tulikuwa mitaa ya Kigogo. So leo tuko zetu maeneo haya hapa ya Mapipa. Tukienda kuangalia hilo daraja la Magomeni. Tutapita hapo Magomeni na mpaka tutakapoishia sijui wapi. So kama ni mgeni usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Niko zangu huku leo Morogoro Road. Yeah, kila siku nawaambia kwamba Morogoro, Dar es Salaam kila siku inazidi kujengwa, kila kukicha inajengwa. So unaweza ukaona. Kwa hiyo tuanze tu tuweze kuona. Tutapita hapo katika hilo daraja ambalo linajengwa na ni bonge moja la project, huge project katika bonde la Msimbazi inayoendelea. Yani hiyo hapo ya daraja ni project moja kubwa sana. Na itagharimu pesa nyingi. Lakini pia patakuwa na garden hapo na Yanga nao watakuja kuweka uwanja wao mitaa hiyo. Kwa hiyo itakuwa ni kama Stamford Bridge. Kama unaijua Stamford Bridge darajani. Inaweza ikawa inaenda kufanania na hiyo Stamford Bridge. Kwa hiyo Jangwani Bridge tutaita uwanja wa Yanga utaitwa, tuite Jangwani Bridge. Yeah, si Stamford Bridge Chelsea na Yanga nao wanajenga hapa. Kwa hiyo itakuwa hivyo. So tuanze tu tuweze kuona. Hii hapa ni baadhi ya maeneo tu ya Magomeni Mapipa hapa kama unavyoweza kuyaona. Tushapita kukaangalia video. Leo sio siku yake. Ya, lakini hapa ndo Sula. Hiki ni kituo cha mwendo kasi Mapipa. Ya, leo sio siku yake huku Magomeni Mapipa. Kwa hiyo twenzetu.
Sio masiala.
Ya, hapa kuna mambo ya kula fast food, farmers supermarket Mapipa hiyo. Ya. Oh, so poa. Mimi mwenyewe huku miongoni mwa mababu zangu walikuwa na nyumba katika eneo hili hapa la Magomeni Mapipa, lakini waliuza. Ya, kwa hiyo ni mitaa ambayo pia ina historia yetu hii hapa Magomeni Mapipa. Ya. Waliuza watoto wake baadaye, yeye mwenyewe alifariki. Kwa hiyo twenzetu tukaone. Ya. Ujenzi unaendelea kwa kasi sana katika barabara hizi za jiji la Dar, kitu ambacho kinaifanya jiji liwe busy kila siku. Ya. Na linabadilika kila siku. Kwa hiyo wewe ukija usikalili. Kama ulikalili uliacha mwembe sehemu, mwembe sasa hivi haupo. Kuna mambo mapya, showroom hizo hapo. Ukija wewe gari njoo ununulie huku huku tu. Lakini pale ni New Bondeni, hilo gorofa hili hapa refu hili ni New Bondeni. Hotel. Ofisi za Tahmidi, wale watu wa Mombasa, Nairobi, Kampala. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo ukanda huu kuwa Magomeni. Ngoja niangalie hapa tutapita wapi ili mambo yasiwe mengi. Uenda kwa miguu wanapita wapi? Next wanapita katikati. Ya, kwa hiyo twenzetu.
Ngoja tujaribu kupita chini tuone kama kule kunapitika au la. Ngoja tukapite chini. Yeah. Afu tuvuke pale. Yeah, kwa hiyo barabara inajengwa na mbele kule kabisa chini kule ndio daraja na nguzo zimeanza kusimamishwa. Bwana, wako faster. Hapa nilipita juzi bado ilikuwa hawajaweka lile zege pale. Wako faster sana. So twende tupite kwa huku chini ili tuweze kuona, maana twende tupite kwa huku chini huku. Yeah, lakini ndio hivi daraja linajengwa kwa kasi kubwa sana na itakuwa bonge moja la mradi na hisi litaanzia hapa. Yeah, unaweza ukaona litaanzia hapa. Kwa hiyo hivi ndio mambo ambavyo yatakuwa. Yeah. Yeah, ni mradi mkubwa sana nilikuwa nasema, ambao unaendelea hapa na nguzo zishaanza kusimamishwa pale na juu pale washamwaga, washaweka zile nani za kumwagia jamvi wanaita. Wako faster, wako faster. Na uzuri kwamba kipindi hichi ambacho ujenzi unaendelea mvua zinanyesha, kwa hiyo wanazidi kupata ile namna nzuri ya kuliweka vizuri daraja. Ingawa feasibility study ilishafanyika, lakini tunajua ile unakuwa unaongezea mambo mbalimbali kulingana na mabadiliko ya mazingira na tabia nchi. So hii ndo daraja la Jangwani ambalo liko kwenye construction na litakapokamilika itakuwa ni mkombozi wa Morogoro Road, kwa sababu eneo hili hapa lilikuwa ni hatari sana kipindi cha mafuriko. Lakini tunamshukuru Mungu, mvua mwaka huu maeneo haya hazijawa nyingi sana, kwa hiyo na maji yamekuwa yakienda tu, kwa hiyo inasaidia kwa namna moja au nyingine ya angalau kupunguza maafa. Kwa hiyo tuendelee, tuende mbele. Yeah, sijui huko mbele tutafika mpaka tutapita wapi, lakini nahisi kuna sehemu ya kwenda kwa miguu huko mbele. Yeah. Kwa mbali kule nadhani unaliona lile jiji la Dar es Salaam City Center yenyewe. CBD hiyo hapo. Yeah. Kwa hiyo ni mambo ambayo, kwa hiyo itakuwa daraja likikamilika utakuwa unapita juu kwa juu maeneo haya unaliona jiji lile. Oh, itakuwa unyama sana, yani kama sijui nifananishe na wapi, lakini itakuwa unyama sana. Kwa hiyo tuendelee mbele tuweze kuona mambo ambayo yanapatikana huku bridge ya Jangwani Dar es Salaam. Yeah. Yeah, kwa hiyo itakuwa unyama sana. So huku walikozungushia mabati ndio daraja lenyewe linaendelea kujengwa. Yeah. Kwa hiyo unaweza ukaona magari yanapita hapa chini. Yeah. Kwa hiyo ni unyama sana. Construction inaendelea. Nadhani kwa mbali unaweza ukaona mambo ambayo yanaendelea, japo sio rahisi. Na huko pale linajengwa daraja lingine la muda kule. Yeah. Linajengwa daraja la muda ambalo litakuwa la mchepuko kule, lile kule daraja la muda la mchepuko. So sababu hapa pote hapa panatakiwa pafanyiwe unyama unyama fulani hivi. Yeah. Kwa hiyo hii ndio construction ambayo inaendelea katika kipande hiki huku cha Jangwani, eneo korofi zaidi. Yeah. Inawezekana katika jiji la Dar es Salaam. Humo ndani humo ndio ujenzi unaendelea. Kule unaweza kuona mashine zile kule, ni daraja la muda linajengwa. Kwa hiyo ndio hivyo. Huwezi kuingia ndani, unfortunately huwezi kuingia ndani kwa sababu ya protokali za ujenzi. Ya, na sasa hivi tunaweza kusema ni bado mapema. Kwa hiyo huwezi kuingia ndani.
Ya zaidi tu utakuwa unapita pembeni kama hivi, unaona yanayoendelea kwa mbali, ya kutokana na protokali na mambo mengine kama haya. Ya. Kwa hiyo hii hapa ni site area ya Jangwani Bridge. Huyu alitanua afu ameingia kwenye maji, kwa hiyo ana kazi nzito ya kufanya. Vipi ukirudi nyuma? Vipi ukirudi nyuma? Vipi ukirudi nyuma? Huyo alitanua lakini gari imetitia. Kwa hiyo pale atakaa eda, sijui kwa muda gani. Yeah, so hii hapa ni site construction area, mambo yanaendelea. So mkija Dar mwaka wote utakaobahatika kuja Dar, au kama uko Dar, basi tegemea baada ya muda miezi kadhaa mbele ili daraja litakuwa tayari. Miezi kadhaa, inaweza ikawa miezi, sijajua miezi mingapi, lakini miezi kadhaa mbele kutoka sasa daraja litakuwa tayari. Itakuwa yena yena watu wanaotumia hii Morogoro Road. Yeah. Kwa hivyo twenzetu, unaweza ukaona kule ndani construction mle ndani mle huko ambako imepita barabara huku ni mbali sana na ambako ilipita barabara ya zamani, hii barabara ya mchepuko. Yeah, huko hapa nahisi ndo kulikuwa na yadi ya mwendo kasi huko. Yeah, kwa nyuma kule ndo hii ilikopita hii barabara sasa hivi. So twenzetu. Kwa hiyo humo ndani humo ndio ujenzi unaendelea, mainjinia wanafanya mambo yao. Kuhakikisha inatoka kitu bora kulingana na fedha iliyolipwa. Yeah. So hiyo ndo Dar es Salaam. Foleni kama hizi haziepukiki kwa sababu kama nilivyokuambia katika video iliyotangulia, barabara zinajengwa. So kama zinajengwa na ni muhimu, hatuwezi kuacha kujenga hii kwa kipindi hiki, kwa sababu unapoacha kujenga vilio vitakuwa vile vile. Kwa hiyo tuvumilie kwa kipindi hiki mpaka pale ambapo mambo yatakuwa sawa, basi tutaendelea na utaratibu wetu wa zamani. Yeah. Kwa hiyo unaweza ukaona watu wengine pia wanajipatia riziki humu humu katika foleni. Ya, humo ndani ndo ujenzi unamuendelea humo. Kwa hiyo usiache kusubscribe. Maeneo haya hapa ya Jangwani unayakumbuka kulikuwa na nini zamani hapa? Hapa kuna stories zinasema kwamba watu wa Simba Sports nao walikuwa wanafanya mazoezi hapa miaka ya nyuma sana. So kama unajua hiyo story tuandikie kwamba hapa kulikuwa na viwanja vingi sana vya hizi timu, sio Yanga peke yao, hadi Simba Sports walikuwepo hapa. Aha. Yeah. Kwa hiyo tuandikie hapo, lakini Yanga Afrika ndo wanataka kujenga uwanja wao. Kwa hiyo hii daraja ndo hilo hapo linajengwa humo ndani. Alafu hapa hivi ndo Yanga nao wana eneo lao wanataka kujenga uwanja. Ndio maana nikasuggest liitwe Jangwani Bridge kama Stamford Bridge. Ehe. Wewe unaonaje idea hiyo? Watu wa Yanga nao wanaonaje? Yeah.
GSM Jangwani Bridge. Jangwani Bridge, yeah. GSM au Jangwani Bridge Stadium. Sijui. Stanford Bridge. Kwa hiyo hapa inaitwa GSM Jangwani Bridge. Yeah. Darajani. Hapa ndo wanataka kujenga, lakini hapa patakuwa na garden, patakuwa unyama hapa miaka ijayo mingapi, kama miwili au mitatu ijayo. Hapa patakuwa hivi. Kwa hiyo tusubiri tuone, lakini huko ndani kule ndo daraja linakojengwa. Kama unaona mlima huo hapo, huo ndo watu mainjinia wanafanya mambo yao hapo kule ndani ya Jangwani, wanaweka zege, wanafanya nini ya. Ni mradi wa mabillions of money kuhakikisha hapa panabadilika kabisa. Na huku ndio huko Yanga wanataka kuweka uwanja wao, lakini hapa mbele ndio unaiona view ya city center. Yeah. Kwa hiyo this is Jangwani Bridge. You don't see on TV. Stand hiyo. Stand hiyo. Stand hiyo. Yeah. Kwa hiyo it is what it is. Dayo. Alo, unaiona Dar es Salaam hiyo? Ile kule pale kuna Kariakoo, kuna wenyewe na Yanga hapa wa gorofa la njano ili unaliona hapa Jangwani. Sasa hapa ndo nimekwambia hapa kuna uwanja wa Kaunda, lakini na Simba nao nimesikia story zamani na timu zingine zingine walikuwa na viwanja vyao maeneo haya. Je, story hizo za kweli niandikie hapo chini kama unazijua. Ya. Lakini hili huku ndo daraja lenyewe ambayo tumekuja kulitembelea linajengwa. Lipo katika hatua za mwanzo mwanzo za ujenzi. Ya. Hapa wakina mama wanauza mahindi. Kwa hiyo maisha ya Dar yanaendelea kama kawaida. Nyumba zote za hapa zimebomolewa. Kama mlikuwa mnakaa hapa pia unaweza kuniandikia. Zimebomolewa kwa faida yao wenyewe na usalama wao, kwa sababu maji yalikuwa yanawasumbua sana na watu washakufa sana maeneo haya. Ya, kwa hiyo hatupendelei kuona watu wanaendelea kufa wakati kuhama inawezekana. Ndio maana wamelipwa hela wameondoka. Ya, kwa hiyo sasa hivi imebakia tu historia kwamba kuna watu walizaliwa hapa na namna gani namna gani. Ndio kama hivyo. Ya, story change of time. Mambo yanabadilika na stories zinabadilika. Ya. Kwa hiyo hii ndio Dar es Salaam ambayo iko kwenye construction. Sasa hivi miradi ambayo inaenda ikikamilika Dar es Salaam itapata shape yake ni huu hapa, mradi huu wa Jangwani utakapokamilika itakuwa Dar es Salaam itapata sasa ile sura yake, na Kigogo na Mkwajuni na wapi. Hiyo ndio miradi mikubwa ambayo ina connect jiji hapa ndani katikati. Ikikamilika hiyo, Dar es Salaam itakuwa imepata hii ya mwendo kasi na ya mwendo kasi Sam Nujoma na Bagamoyo. Ikikamilika na hiyo, Dar es Salaam itakuwa imepata sasa, imepata sura yake ile ambayo inaitafuta. Kwa sasa hivi huwezi kuiona sura ya Dar es Salaam vizuri kwa sababu bado tunaendelea kuijenga Dar es Salaam. So uta expect matope na mambo mengine kama hayo kwa sababu jiji lipo katika construction. Tupate ile sura ya Dar ambayo inatakiwa. Na kuelekea AFCON sura ya Dar itakuwa imepatikana. Alafu hapo sasa tutakuwa na tunaanza kuzungumza lugha moja na wenzetu wengine wa majiji mengine. So hiyo hapo ndo maeneo ya Jangwani Bridge. Ya hapo kwenye mabati yayo kule ndo linajengwa daraja. So unaweza ukaona. Na hii hapa ndo, hizi hapa ndo baadhi ya nyumba zilizobaki za hapa Jangwani. Nyumba zilizobaki za hapa Jangwani chache sana. Hizi hapa.
Yeah. Hapa ninapokuja kutokea hapa mbele panaitwa Fire, ambao ni junction ya usalama, barabara ya usalama, usalama tena, barabara ya Umoja wa Mataifa na Morogoro. Yeah, panaitwa Fire. Nishafanya video za maeneo haya. Leo mimi napita tu kwa sababu tulikuwa tumekuja kuliangalia daraja kule chini ambalo linajengwa. Kwa hiyo tunapita tu. Unaweza ukaona kule chini kwa mbali kule. Kule ndo construction inaendelea ya daraja. Ya, so hatuwezi kupita kule tu hivi hivi tu, lazima tupite na maeneo haya. Kwa hiyo kama unataka video in details, ingia hapo chini, katafuta tafuta hapo utaikuta video ya usalama, video ya Upanga na maeneo mengine yote hapa nishafanya. Ya. Kwa hiyo nadhani mmeona, na hii hapo ndo bango linasema hapo mambo ya ujenzi. Ya, so tenzetu. Hapo mbele ni usalama wa Umoja wa Mataifa barabara. Ukienda huku Muhimbili huku, ukinyoosha mjini Kisutu DIT, ukienda hivi Kariakoo, na ukirudi huku Magomeni ya ambako tumetoka. So it is what it is. Kama unajua maeneo haya pia niandikie hapo chini. Niambie mitikasi zamani ilikuwaje mitaa hii huko. Na je, unayakumbuka kweli maeneo haya au pamebadilika sana? Andika hapo chini. So tunaingia barabara hiyo kwa Umoja wa Mataifa. Tumalizie video yetu katika ukanda huu kwa Kariakoo. Yeah. Kwa sababu Kariakoo inajengwa kila siku. Ni matumaini yangu kuwa tutapata kitu kipya cha kukiangalia. Hizi hapa showroom. Hapa mbele ni makutano ya Matumbi Street na Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo ni unyama sana. Huu hapa ndo mtaa wa Matumbi. Siku moja nitaidedicate kwa ajili ya Kariakoo, nitembelee ile mitaa mashuhuri ya Kariakoo alafu niwaoneshe. Japo nimefanya video nyingi za Kariakoo lakini sikuweka katika urasmi ule wa kwamba ni dedication. So nataka nifanye dedication ya mitaa mashuhuri ya Kariakoo. So una nafasi ya kuniandikia hapo chini mtaa gani ambao ungependa kuuona wa Kariakoo. Ambao kwako wewe unahisi ni mtaa ambao ni muhimu kwa Kariakoo. Kwa hapa hivi kwa pale ndo kuna ofisi ya Tawakal, safari ya Nairobi Mombasa. Yeah. Lakini huu hapa ni mtaa gani unaitwa huu? Huu hapa. Kama unaujua niandikie hapo chini, hamna kibao pale. Lakini kutoka mtaa wa Matumbi mtaa unaofuata huu. Yeah. Yeah, so Kariakoo imebadilika kama unavyoweza kuiona. Hiyo ni mitaa ya juu. Huu mtaa huu nao, huu si mtaa wa Swahili huu au sikukuu, sina uhakika. Huu ambao unapita sasa hivi. Au sio sikukuu au na nini? Kongo kama sikosei, sina uhakika, si mtaa gani. Andika hapo chini kama unaujua. Hii stand ya Tegeta, huu ni mtaa gani? Ambao mbele kule kuna Masjid al-Aqsa Makonde. Andika hapo chini kama unaujua, lakini kuna skyscrapers hizo hapo. Yeah.
Mtaa wa Jangwani huu, Jangwani huu, Twiga na Jangwani huu. Hapa stendi ya Tegeta ama raha Kariakoo hiyo. Hapa watani wa jadi wameweka bango hilo hapo. Vipigo ambavyo Simba Sports alipokea kutoka kwa Yanga: 1 2 3 4 5 6. 2025 mwezi wa 9 tarehe 16 1-0. Mwezi wa 6 2025 hiyo hiyo 2-0. Pale kama walikosea. Mwezi wa 10 2024, sawa nimeelewa. 1-0. Mwezi wa 8 1-0 24. Mwezi wa 4 2-1. Mwezi wa 11 5-1. Du. Unaona ile? 24 mwezi wa hizi tarehe mbona kama wamezikosea hizi tarehe mwezi wa 11. Mwezi wa 11. Hapana bwana, kipigo cha bao 5 nilikuwa sijahama Buza bado. Ilikuwa 2023 ile kama sikosei, mwishoni ndio tulipigwa chuma 5. Sio kama pale walivyoandika, lakini ni vipigo 6 ambavyo Simba Sports alipewa kutoka kwa Yanga. Mara ya mwisho lini timu hizi kubwa mmoja kuwa mnyonge kupigwa mara nyingi kama vile ilikuwa lini ukiacha hii? Niambie hapo chini. So sina la ziada. Leo ilikuwa tumetembelea daraja la Jangwani na tumeliona. Tukutane katika video nyingine tukiwa bado tuko Dar, tunaendelea kuangazia maeneo fulani fulani ambayo yanaendelea kuwa upgraded hadi wakati mwingine.